Kama mimi, kuna wakaka ambao wananifahamu, mtu anaweza akaja akaniambia, Irene, na changamoto mimi na mke wangu 1 2 3. Lakini sasa baadaye nilipokuja kugundua kwamba wanaume kumbe wengi wanapitia hizi changamoto, sio wanawake tupu. Nilipojitokeza hili shirika, nikaelezewa, nikasema kuna haja ya kuingia. Irene, mimi sikufichi. Napitia changamoto na mke wangu, labda nanyimwa nyumba au kipato changu kiko chini, kwa hiyo napitia baadhi ya changamoto ndani ambazo tungekuwa tunaweza wanaume kuna sehemu ya kusemea, tungeenda kusema, lakini tunashindwa kwa sababu tayari tunaweka mioyoni. Hasa tunavyoweka vitu kwenye moyo unajikuta kwamba baadaye vinatuletea shida. Wengine anajiua. Kwa nini wanaume hawana sehemu ya kusemea? Kwa tusiweke hiki kitu, wanaume nao wawe na sehemu ya kusemea. Mmoja ndani ya usingizi, mmoja tu kalala, huyu akaanza kumfanyia kitu kibaya mwenzie. Na kupigwa kwa aina nyingi. Tunapozungumzia mwanaume amepigwa na mke wake, hatumaanishi kwamba mpaka achukue kitu amempiga nacho. Anaweza akampiga hata kwa maneno. Tunasema mwanaume paza sauti. Usijinyonge, usijiue, kesho yako ni tamu. Mwanaume yoyote ambaye anapitia kitu chochote ambacho kinampa changamoto, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa, kwa mtu anatembea lakini ana mizigo kichwani, mwisho wa siku anashindwa pa kwenda kuitulia, nitaitulia wapi? Kila mtu anapitia kwa namna yake. Wewe unaweza ukapitia kwenye unyumba upewi, mwingine anapitiwa, anamwagiwa hata maji na mke wake kisa hajaacha hela kula. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani. Usiogope, zungumza, tufate, tutakusikiliza na hatuto kuacha kama hivyo, yani tutakuwa na wewe bega kwa bega kwa hali yoyote.
Habari na karibu tena kwenye Swahili Connect. Jina langu ni Judith Isack. Tumeweza kuona kwenye episode iliyopita kwamba kuna chama cha wanaume Tanzania. Tumeweza kujua mambo kadhaa, lakini leo hii kwa kama mnavyoweza kuona katika hichi chama cha wanaume Tanzania kuna mwanamke ambaye pia yupo ndani ya chama. Ni imani yangu kwamba una shauku kubwa sana, unatamani kujua kwamba huyu ni mwanamke na yupo ndani ya chama cha wanaume. Je, ni vitu gani ambavyo vinaendelea? Anajihusisha na nini? Anafanya nini? Na kwa nini ameamua au kuchagua kuwepo ndani ya chama? Karibu, naenda kumkaribisha akajitambulishe. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Irene William. Natokea kwenye shirika la wanaume wanaopitia ukatili wa kijinsia majumbani. Natokea Kigamboni.
Sawa, Irene. Hata wakati tunaongea nilikujulisha kwamba sikutarajia kwamba mtu mwingine ambaye angeongozana na mgeni wetu aliyopita kwamba ungekuwa ni mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo naomba nikuulize, kwa nini upo ndani ya chama cha wanaume?
Nipo ndani ya hili shirika kwa sababu mimi ni mwanamke na mwanaume anazaliwa na mwanamke. Kwa hiyo shina la mwanaume linaanzia chini. Ili awe mwanaume bora ni lazima utengeneze mama chini. Ina maana mtoto wa kiume anapoanza kupitia ukatili akiwa mdogo, ni rahisi sana kufanya ukatili akiwa mkubwa. Iwe kwa watu, kwa jamii inayomzunguka au akiwa hata ameoa.
That's right. Ndio, kwa hiyo nataka kusema kwamba ni hicho tu kilichokusukuma au kuna kingine?
No, kuna vitu vingi kwa sababu kuna wanaume ambao wanapitia hayo maswala. Kwa hiyo mimi kama mimi, kuna wakaka ambao wananifahamu, mtu anaweza akaja akaniambia, Irene, na changamoto mimi na mke wangu 1 2 3. Lakini sasa baadaye nilipokuja kugundua kwamba wanaume kumbe wengi wanapitia hizi changamoto, sio wanawake tupu. Nilipojitokeza hili shirika, nikaelezewa, nikasema kuna haja ya kuingia. Irene, mimi sikufichi. Napitia changamoto na mke wangu, labda nanyimwa nyumba au kipato changu kiko chini, kwa hiyo napitia baadhi ya changamoto ndani ambazo tungekuwa tunaweza wanaume kuna sehemu ya kusemea, tungeenda kusema, lakini tunashindwa kwa sababu tayari tunaweka mioyoni. Hasa tunavyoweka vitu kwenye moyo unajikuta kwamba baadaye vinatuletea shida. Wengine anajiua. Kwa nini wanaume hawana sehemu ya kusemea? Kwa tusiweke hiki kitu, wanaume nao wawe na sehemu ya kusemea. Alikuwa anasikilizwa mama na mtoto. Kwa hiyo tunapoingia kwenye ukatili tunaingiza wote, mwanaume, mama na mtoto.
Wote wawepo, kwa sababu kuna ukatili wa aina nyingi. Kuna watoto wanapitia ukatili, kuna mama wanapitia ukatili, kuna wanaume pia wanapitia ukatili, unaona.
Mm.
Kwa sababu tukisema kwamba ukatili wa kijinsia na maana au unyanyasaji wa kijinsia, kuna vitu vingi ndani ambavyo vinaendelea, lakini nje huko watu wanakuwa hawajui mwanaume anaenda kusema wapi. Lakini ikiwepo sehemu ya kufunguka na kuzungumza, anakuwa na uwezo wa kuzungumza.
Mm.
Hata kama alikupo na jambo lake kwenye moyo, anafunguka. Ina maana anapofunguka inakuwa kama dawa kwake, kuliko anapokaa nalo lile jambo inamletea shida baadaye.
Mm. Na hey, najaribu kuimagine wewe ni mwanamke na wewe ndiye unayesikiliza kesi au changamoto mbalimbali katika chama cha wanaume.
Yes. Mm. Yeah.
Unawezaje kubalance? Sababu anakuja mwanamke na anakuja mwanaume.
Nawezaje kubalansi? Kwa sababu atapokuja mwanaume nitamsikiliza. Akija mwanaume tupo nitamwambia njoo na mkeo. Atapokuja na mke wake nitamsikiliza. Kwa hiyo tutaangalia uzito uko wapi, ni nani mwenye shida. Mwenye shida, lengo ni sisi ni kupatanisha na kuweka sawa na kuwaeleza watu hawatakiwi waishi hivi. Ina maana tutasikiliza yule mwanaume kama yeye ndo ana magumu zaidi, tutajua kosa lipo kwa mwanamke.
Mm.
Sasa sisi tunachofanya kuliweka sawa lile jambo.
Mm. Mm.
Ehe. Hii shirika la wanaume alikujitangaza rasmi na watu walikuwa hawajui wanaume wengi. Kwa hiyo alikuwa anaona aibu akienda kule akizungumza labda hatosikilizwa. Lakini endapo akishajua sasa hivi kwamba kuna shirika la wanaume na wanasimama na hizi kesi, na maana kwa nini lazima atakuja atazungumza, kwa sababu tayari kuna ule uwazi. Lakini kule atashindwa kwenda kwa sababu tayari watu walikuwa wanajua wanasikilizwa ni wanawake tu, labda na watoto, labda hivyo.
Naomba kuuliza, kwa kusema hivyo najaribu kuelewa haucrash ustawi wa jamii, isipokuwa kwamba nyinyi mmewezaje kujua kwamba je, kuna takwimu mlifanya labda utafiti kidogo kujua kwamba wanaume wanapoenda ustawi wa jamii kuna changamoto zao ambazo wanakutana nazo and nyinyi ndo mkaamua kuzisolve, au mliwezaje kujua kwamba sisi tunaenda kusolve changamoto ambazo zipo ustawi wa jamii?
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio maana tumeanzisha kwamba nimejiunga kwenye hichi chama, kuna changamoto moja mbili tatu wanaume wana face kule, huko hawatu face. Mlithibitishaje hilo?
Kuthibitisha hatujathibitisha, isipokuwa tu kwa maelezo ya watu wenyewe wanaume.
Mm.
Kwa mfano kama mimi labda mtu ambaye labda wanaume ambao washanifuata wanasema kabisa sisi hatuwezi tukaenda kushtaki kule, wanaonekana kama vile yani labda yani wanahisi hivyo lakini sivyo. Unaona, mtu anaona kwamba nikienda ustawi wa jamii nikisema hivi na hivi na hivi sitosikilizwa, lakini sivyo, unasikilizwa.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya research juzi, kuna mtoto wa miaka 4 amekuja mama ananielezea kwamba yule mtoto wake amebakwa, lakini hakuweza kufanyaje kujua kama mimi na ninyamaza tu kimya. Akaniambia mwanangu amebakwa, amefanyiwa hivi na hivi. Tukaenda mpaka dawati. Kufika kule tukapata PFC, tukampeleka mtoto hospital. Tumerudi tukaenda tena dawati, unaona. Tulivyogundua ina maana wale ni mimi nilikawaambia naombeni mnipishe nizungumze na watu wa dawati. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuzungumza nao. Je, wanapata kesi za wanaume wanakuja pale? Lakini wakasema kwamba tunapata.
Mm.
Wanakuja wanaume wanashtaki, japo sio wengi, lakini itapotokea ili swala sisi tulijaribu kuwaeleza. Mimi hapa nijaribu kuwaeleza kuna hiki na hiki na hiki, wakasema kama mmesajiliwa na inafika kipindi mtafanya kazi na sisi, kwa sababu wanaume wanataka kuja kushtaki lakini kama wanaogopa, unaona.
Mm.
Lakini sio kwamba hizo kesi hakuna, hizo kesi zipo na wanaume wapo ambao wanafanyiwa ukatili, lakini sema hawajafunguka. Sasa na hicho kitu sisi ndo tunakipinga, tunachotaka mwanaume afunguke, aseme, azungumze kinachomsibu kuliko kunyamaza kimya.
Sawa, naomba kuuliza, wewe ni msikilizaji wa hizo kesi na taarifa, ambapo ikitokea kaji ya mume na mke utashauri namna gani hiyo kesi inaweza kutatuliwa, si ndio? Niko sahihi kwa hapo?
Ndio.
Sasa kwa upande wa mwanamke akipitia changamoto, kwa mfano labda mimi nipigwe, nitaenda labda polisi, nitapata hivyo, nitapata matibabu na kadhalika, na yule mwingine atawajibishwa kisheria.
Ndio.
Inapotokea mwanamke Amefanya ukatili wa kijinsia kwa mwanaume, uwajibishwaji ukoje? Kuna changamoto gani au kwa namna gani mnaweza kuhakikisha hilo linatokea au kuna changamoto gani? Yaani natamani kujua hapo.
Inapotokea kosa ndio
Mimi mwanamke nimefanya ukatili wa kijinsia kwa sababu ukatili wa kijinsia ni kosa kwa mwanamke, na ikitokea ukatili wa mfano mwanamke mimi nikipitia ukatili wa kijinsia, kuna chombo cha sheria, kesi inaweza ikaenda hadi mahakamani na ikasimamiwa hadi mwisho na haki yangu ikapatikana na hukumu ikatolewa.
umemfanyia mwanaume, si ndio? Ndio, ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Je, kwa upande wa mwanaume, mimi mwanamke nikimfanyia ukatili wa kijinsia mwanaume, kuna chochote kingine kitakachoendelea zaidi ya kusuluhishwa kifamilia?
Mm. Umemfanyia ukatili gani? Kwa sababu mwanaume mfano amekuja kwenye ngazi za kwetu,
Mm.
tunamsikiliza amemfanyia no, mwanamke amemfanyia ukatili gani mwanaume? Ina maana kuna ukatili wa aina nyingi. Sasa endapo labda umechukua kisu umemchoma mume wako, ina maana sisi tunapopeleka kwenye ngazi za juu, ina maana pale hamna nanio, ni zaidi ya utafungwa, unaona.
Mm. Mm.
Lakini tunapokuja kwenye ukatili wa kawaida tu wa kusuluhishwa, tunasimama sisi tunasuluhishwa. Tukiona sasa hili limekuwa zito, tunapeleka ngazi za juu.
Mm.
Kwa sababu kuna vyombo vya sheria.
Ukatili wa kijinsia ukiacha kuchomana visu, kunyimwa tendo la ndoa.
Mm.
Kuna sheria yoyote inazungumzia kwamba mimi nikija kushtaki kwamba na mke wangu nimemuoa na nini, ameninyima tendo la ndoa kwa zaidi ya mwaka mmoja?
Yaani
Ipo sheria yoyote inasema hivyo?
Hamna hiyo sheria, na pia hilo ni swala ambalo kama masuala ya tendo la ndoa ni watu wa, ndio maana yakawekwa madawati.
Mm.
Kwa hiyo yanazungumzwa, yataishia pale, watu watashauriwa.
Mm.
Ina maana atapokuja mwanaume anasema mimi labda sipewi nyumba na mke wangu, tunaangalia upewi nyumba kwa nini? Mwanamke unampa mahitaji yake yanayostahili, na tukiacha mahitaji yake, je, unampa unyumba vizuri?
Mm.
Kwa sababu mwanamke ili awe mwanamke mzuri hata nje huko asifanye hayo mambo ya ajabu, ina maana ni lazima ndani ahakikishe mume wake anampatia nini. Kama mwanamke unamhudumia, unampa vile vitu mahitaji ambayo yanahitajika, familia unaihudumia vizuri, unampa mapenzi ya dhati, hawezi kutoka.
Mm.
Akitoka ina maana ana sababu zake ambazo zinapelekea, lakini naye mwenyewe hata akiangalia kwamba mume wangu mbona hivi vitu ananipatia, hata kama akitaka kutoka atasema ah, kwa nini nitoke kati mume wangu mimi hivyo vitu ananitimizia.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini sasa tunapokuja kwamba sawa, tutakusikiliza wewe mwanaume, utasema mimi sipewi unyumba na mke wangu, tutakuuliza je, kuna vitu ambavyo vya ndani unavifanya? Unamhudumia mke wako?
Mm.
Unahudumia familia yako?
Mm.
Mapenzi unampa ya dhati mke wako? Ukisema hivyo vitu vyote unavifanya, basi tutarudi kwa mwanamke, tutamuuliza kilichopelekea mpaka akatoka nje.
Mm. Kwa nini mnasema ni chama cha wanaume Tanzania ili kutatua changamoto ambazo wanaume wanakutana nazo katika ndoa?
No,
Kwa nini?
Ndio maana tukasemaje, tunapozungumzia ukatili ni shirika la wanaume ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa, si ndio?
Mm.
Kwa sababu mwingine anaweza hata asimuoe, lakini akaishi naye tu ndani ya miezi 6, kiserikali unajulikana kama ni mke wako, si ndio? Kwa hiyo naye atakuja atashtaki. Ndoa sio mpaka labda aende akafunge ndoa kanisani. Kuna watu wanaishi tu, unaona, wanapitia hizo changamoto kama wako ndani ya ndoa, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atakuja ataelezea, tutajua jinsi gani ya kumsaidia.
Mm. Sawa. Kuna taarifa ilionyeshwa BBC miezi kadhaa iliyopita. Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, tunazungumzia ukatili wa kimwili, kiakili, kama aina sehemu za aina za ukatili na kadhalika.
Ndio. Ndio.
So katika taarifa hiyo kulikuwa na wanaume ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia na wake zao, ikiwemo kushikwa sehemu za siri.
Ndio.
Ehe. So katika jambo kama lile, wengine walipitia kwa wake zao, wengine walipitia hadi kwa watu ambao sio wake zao. So katika jambo kama lile direct ni uvunjifu wa sheria, si ndio?
Sheria, ndio.
Kama ni uvunjifu wa sheria na ambaye anaonekana victim, yani muhanga ni mwanaume, kitendo kile kingetokea kwa upande wa mwanamke, tayari sheria ingefuata mkondo wake kwamba umevuta sehemu za siri za mwanamke sio kitu sahihi na kadhalika.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kwa upande wa wanaume, nyinyi kama chama mnahakikisha vipi uwajibishwaji wa watenda makosa? Mfano mwingine tukiachilia huo, mtu amefunga ndoa na mkewe, kulingana na mgogoro ambao umeendelea, mke ameondoka na vitu vyote vya ndani.
Mm. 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 Mm.
Mbali tu na kuwaita na kuwasuluhisha, kuna uhakikishwaji gani wa kwamba ile mali ambayo yule mtu ameondoka nayo, yule mwanaume atarudishiwa au yule mwanamke atawajibika kwenye makosa aliyoyafanya? Nyinyi kama chama mna taratibu gani katika kuhakikisha hilo linafanyika?
Shirika letu ina maana watapokuja wale wakishashtaki haya maswala, ina maana kuna ngazi za juu.
Mm.
Sisi tunakuwa tunasikiliza, ina maana hata unavyoenda dawati ni lazima ukiona kesi imekuwa na nini, ina maana inapelekwa juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunakuwa pamoja na polisi. Kwa hiyo ina maana itapotokea swala kama hilo ni lazima tutalifikisha ngazi za juu. Mm.
Na mwitikio, kuna kesi ambazo zimewahi kufikishwa ngazi ya juu
Hapana, kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi? Hapana.
Mm.
Okay, sawa. Mfano ikitokea kuna ufuatiliwaji wowote kwamba pale litakapofika ngazi za juu kwamba litatendewa kazi?
Mm. Ndio.
Upo?
Mm.
Okay, sawa. Naomba nikurudishe nyuma kidogo tena kuhusiana na kwamba unapokuwa ukipokea kesi na kuzisikiliza na hivyo, kuna changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo katika hiyo process?
Mm. Mm. Changamoto zipo.
Mm.
Mm. Changamoto zipo kwa sababu mfano unapoingia kwenye masuala ya mtu unakuta mwanamke ashajua kwamba anakosa na anajua kwamba anamfanyia vitu ambavyo havistahili mume wake, na hapo hapo hata mnajikuta kwamba mnataka kuwasuluhisha, kuyaweka sawa yale mambo, lakini unakuta mmoja sasa anagoma. Anakwambia mimi sitaki tena, nataka talaka yangu. Sitaki kitu chochote, nataka talaka yangu. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Mm.
Mm.
Ukisema hivyo nakuwa nasikia ni kama mnapingana na talaka. Je, kuna kesi ambazo ziliwahi kufika ikawa hakuna namna isipokuwa talaka na mkaruhusu?
Mm. Na sisi hatutaki.
Hamtaki talaka.
Hatutaki talaka.
Sasa najiuliza kitu, kama hamtaki talaka and huyo mtu yupo katika mazingira ambayo kuna huo ukatili na hajaamua kubadilika.
Mm. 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 Na ndo hicho ambacho tunachosema sisi, ndo tunasikiliza kiundani zaidi jambo lina uzito gani.
Mm.
Tunapoona ili jambo ni zito kiasi kwamba inapelekea watu wakaleteana shida ndani, kwa sababu unaweza ukasema kwamba sawa pale mkasuluhisha wakaitika, lakini mmoja ndani ya usingizi mmoja tu kalala, huyu akaanza kumfanyia kitu kibaya mwenzie.
Mm.
Kwa hiyo ni hatari.
Mm.
Kwa hiyo tunapoona ili swala ni zito zaidi, tunalivusha peleka ngazi za juu. Kwa sababu unajua kabisa hapa ina maana hakuna tena uwezekano wa watu kupata suluhu.
Mm. Kupata suluhu. Mm. Ni changamoto gani kulingana na experience yako ambazo wanaume wanakutana nazo zinasababishwa na wanawake?
Wanaume ambazo wanakutana nazo ambazo zinasababishwa na wanawake, unakuta labda mwanaume anasema kipato chake labda ni kidogo.
Mm.
Kama kipato kidogo, unakuta mwanamke mahitaji yake ni makubwa. Kwa hiyo inafika kipindi anamdharau mwanaume wake kwa sababu ana kipato kidogo, anaamua kwenda nje kwa mwanamume ambaye ana kipato kikubwa.
Mm.
Changamoto nyingine ndo kama hiyo, yani tunasema kwamba wanaume kuna vitu ambavyo wanapitia ambavyo yani kwa hali ya kawaida mwingine hawezi kukusimulia. Kwa mimi ambacho jinsi walivyoniletea watu wanavyosema kwamba
Mm.
ndo kama ile tunasema tendo, unaona haya masuala ya kwamba akiwa ana kipato anaweza akapitia labda maneno makali, yani kwamba mtu akamdharau akamjibu shiti hapo anavyojua yeye, unaona.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni changamoto pia ambazo anakumbana nazo.
Mm. Kwa changamoto kubwa ambazo zimefikia chama ambazo zinasababishwa na wanawake ni dharau na maneno makali.
Na maneno makali.
Upande wangu, kwa mara ya kwanza niliposikia kuhusu shirika, Nilijua ni shirika la wanaume wanaopigwa na wake zao, lakini kutokana na haya mahojiano nimeweza kujua si tu kupigwa.
Ndio. Ndio.
And je, mmewahi kupokea kesi ambayo ni mwanaume amepigwa na mkewe, amepigwa na mkewe au anapigwa na mkewe?
Kuna kupigwa kwa aina nyingi. Tunapozungumzia mwanaume amepigwa na mke wake, hatumaanishi kwamba mpaka achukue kitu amempiga nacho.
Mm. Mm.
Anaweza akampiga hata kwa maneno. Anaweza akamsemesha kitu, ukashangaa mwanamke akamjibu kiukali na maneno na matusi na dharau, ile ni kumpiga tosha.
Mm.
Au akampiga hata kiunyumba, yani akaomba unyumba akanyimwa, ile ni sawa sana kama amepigwa.
Hiyo ni pale tunapozungumzia mwanaume anapopigwa, lakini tunapozungumzia mwanamke anapigwa
Mwanamke anapigwa, anapigwa kweli.
Okay, so ni kwamba mwanaume akipigwa hapigwi kweli? Najaribu kuelewa.
Anapigwa, inategemea na mikoa gani. Kuna baadhi ya mikoa
Mm.
kuna wanawake wanapiga wanaume. Anaweza akanyanyua hata kitu akampiga nacho.
Mm.
Unaona?
Mm.
Zipo sehemu nyingi tu watu wanalalamika kwamba wake zao wanawapiga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo tunapozungumza kupiga, vyote tunaviingiza. Umepigwaje? Umepigwa kwa kunyanyuliwa kitu, au umenaswa makofi, au umepigwa ngumi, au umepigwa kwa kama hivyo tunavyosema, umenyimwa unyumba, umetolewa matusi, yani kwamba matusi ambayo hayastahili mwanaume kutukanwa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo vyote ni upigaji, tunaviingiza kwamba ni kama umepigwa.
Mm. Mm. Kwenye swala la watu wanapokuwa wametengana, ingawaje shirika halilengi kutenganisha familia, lakini inapotokea jambo limekuwa zito, watu wakatengana wakaenda hadi ngazi za juu ikashindikana, au inapotokea kwamba watu wametengana, wana watoto, wanapokuja kupata changamoto za kuhudumia, kwa mfano mwanaume anakataa kuhudumia watoto ambao wamezaa na aliyekuwa mkewe, kwa sababu kwa sasa mwanamke yule ameolewa na mwanaume mwingine au anaishi na mtu mwingine, au kule pia anapoishi yuko na watoto wengine, kwamba ana watoto wa ndoa ya kwanza na ana watoto wa ndoa ya pili.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa yule mwanaume ambaye ni mwingine ambaye aliwahi kumuoa yule mwanamke, anakuwa hataki kuhudumia wale watoto wake, kwa sababu akihudumia mama si atalisha watoto wote. Kwa hiyo hataki kuhudumia wale watoto ambao pia sio wa kwake.
Ndio.
Au kama unaishi huko, watoto wangu wanalelewa na mwanaume huyo, basi na huyo mwanaume unaishi naye awahudumie pia.
Kwake.
Huwa mnatatua vipi kesi kama hizo?
Kwa siku anapata kiasi gani cha pesa? Akisema anapata shilingi 5,000 kwa siku, anaweza akaambiwa kwamba kwa siku lete shilingi 2,000 kwa ajili ya watoto. Inategemea na watoto wangapi, unaona, kwa kila siku.
Mm.
Au labda tuchukulie labda hata shilingi 3,000 kwa kila siku, japo haitoshi, lakini inategemea na watoto wangapi. Kwa hiyo yeye ndo atajua anafanyaje, kama anapewa shilingi 5,000 iwe 3,000, 3,000, inategemea kwamba polisi wamemwambiaje, unaona, wamempangia kiasi gani cha pesa.
Mm.
Kwa ile pesa itakuwa inapelekwa kule dawati, zeni anafikishiwa mhusika, anahudumia watoto.
Mm. Ikitokea mwanaume yule, huwa mnapitia polisi, kwamba ikitokea yule mwanaume akakiuka makubaliano yenu, kuna vyombo sehemu vitamshtaki.
Ndio.
Mm, sawa. Hongereni pia kwa hilo. Naomba kujua chama kina shirika lina watu wangapi kwa sasa kama members?
Shirika sasa hivi tunaweza tukasema tunafika hata 50.
Mm. Ni kwa namna gani unaweza kuongea na mwanamke ambaye haamini kwamba anaweza akawa sehemu ya changamoto kwa mwanaume, aidha kwa kujua au kutokujua, akaparticipate kama na kuwa sehemu ya kusababisha ukatili kwa mwenzie?
Mwanamke kwanza, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue ndani. Ukiona unamjibu mwanaume vibaya, unamfanyia kile kitu mwanaume ambacho hapendi na anakwambia kabisa mimi hiki kitu sikipendi, na anakirudia. Kwa nini anarudia kukwambia kwamba kitu fulani sikipendi na bado unaendelea kukifanya? Tayari ni changamoto. Unatakiwa ujue kwamba kumbe mimi ninachokifanya hiki sicho sahihi kwa mwenzangu, inatakiwa nikiache, si ndio?
Mm.
Pia na sio kwamba sisi wanawake tunakuwa tujui vitu tunavyovifanya, tunavijua.
Unaona, kwa mfano mimi nitamnyima unyumba mume wangu, ni kitu ambacho nitajua. Nitamnyima unyumba mume wangu, afu nikitoka hapo naenda kumpa mwanaume mwingine, tayari yule mwanaume ndani nishamfanyia ukatili. Sawa. Kama unaona kuna tatizo ndani ambalo wewe uliziki nalo, unaweza ukamueleza, labda mume wangu unatakiwa ufanye kitu fulani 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 ili mimi nisitoke nje. Unaona? Mwanaume anatoka nje, mwanamke atatoka nje kwa sababu zake, labda matunzo ndani au labda kuna vitu ambavyo tukija labda kwenye masuala ya tendo lenyewe atimiziwi vile ipasavyo, ndo atatoka. Kwa hiyo zile ndo unatakiwa uziangalie, kama ni changamoto basi utajua jinsi gani unazisevu ili mwanamke yani kuna vitu ambavyo kama mwanzo ukuwa navyo wakati mnapoanza mahusiano mpaka mnaingia kwenye ndoa, maana ndoa inapokuwa changa utakuwa kuna vitu vingi. Kama mwanzo ndoa yenu ilikuwa na furaha au mahusiano yenu yalikuwa na furaha tu vizuri, kwa hiyo ukishajua kwamba mimi nafanya kitu fulani, mbona humu ndani kama kuna mabadiliko, tayari unajua kabisa kuna changamoto ya kitu fulani, unataka uziepuke. Unaona?
Na kwa upande wa mwanaume ambaye haamini katika kushare matatizo na watu wengine, unamshauri nini ukigusia zaidi swala la usiri ambao utakuwa upo kama upo katika shirika lenu, yani ile kwamba ile nafasi ya yeye kuweza kusikilizwa, lakini ikiambatana na kwamba hakuna sehemu ya kutangazwa kwa matatizo yake.
Yes, sisi tunachosema tunavyompokea mwanaume kama mwanaume na sio mwanaume, jambo lolote liwe ambalo linahusiana na masuala ya ukatili hatuwezi kulitoa nje na hatuhitaji kulitoa nje, kwa sababu mtu anapokuja kukueleza jambo ambalo liko ndani ya kiini chake, na maana unapoenda atapolisikia sehemu nyingine, unaweza ukamwathiri kisaikolojia, kwa sababu atasema kwamba leo hii nimeenda kushtaki siri yangu sehemu fulani kwenye shirika la wanaume wanaopitia changamoto majumbani, leo hii nimeenda kulikuta sehemu fulani. Unaona, kwa hiyo ile utamuathiri kisaikolojia, inakuwa sivyo vizuri. Kwa hiyo sisi tunachosema wanaume, mwanaume yoyote anaopitia changamoto zozote inatakiwa aje, wala asihofu kwamba labda nikienda kuzungumza labda naweza nikalikuta sehemu fulani. Hapana, huwezi ukalikuta. Na sio mwanaume, ukatili wowote ambao tunaupinga sisi, iwe kwa mama iwe kwa mtoto, kwa sababu lengo ni kupinga ukatili wa kijinsia. Tunaungana na mama yetu Dorothy Gwajima kwenye tukio, kwa sababu tunavyosimama na hayo matukio, matukio ni mengi sana. Unaona, tukisema tutasimama tu na mwanaume, mwanaume anapitia vitu fulani, tukija tukianza kumchambua huyu mwanaume, muda mwingine tunaweza kusema mwanaume anaenda anamlawiti mtoto mdogo. Kwa nini anamlawiti mtoto mdogo? Anamlawiti mtoto mdogo, huenda hana mwanamke ambaye alikuwa amenaniwa. Lakini kama anapata mwanamke ambaye anampa, tuseme unamtimizia yale mahitaji yake, akihitaji hata akitoka nje, zile hamu atakuwa hana, zimeshaisha. Labda hata hizi kulawiti wa watoto wadogo labda inaweza kupungua kiasi fulani, japo wanasema uwezi kwa sababu mwanaume ni hulka yake na ameumbiwa hivyo na matamanio, lakini kuna uwezekano wa kupungua kiasi fulani kwa sababu matukio ni mengi sasa hivi. Na ndio hicho tunachorudi tunasema kabisa mtoto, ina maana tunapozungumza mwanaume, shirika la wanaume, tunaanza kumwangalia mtoto toka akiwa mdogo. Tunapopinga ukatili, ina maana yule mtoto yuko mdogo wa kiume anapolawitiwa inaumiza, yule anakuja kuwa nani baadaye? Ili aje kuwa mwanaume bora ni lazima msingi uanze chini, ili awe mwanaume bora. Sasa leo hii yule mtoto ameshaharibiwa, baadaye anakuja kuwa nani?
Unaweza ukaongea kwa na mwanaume ambaye kulingana na tamaduni zetu na kadhalika, sio rahisi kwake kuwa open, kuwa mwazi.
Ndiyo.
Unaweza ukagusia umuhimu wa yeye kuwa wazi na kusemea hivyo.
Yes, sisi tuna maswali yetu ambayo tutazungumza naye, tutakaa naye.
Sio maswali.
Kwa hiyo,
I mean,
anatakiwa awe wazi.
kwa nini anatakiwa aamini katika kushare kitu na mtu mwingine?
Inategemea amekuja yani jinsi alivyokuja, ina maana kwamba ni lazima yani tutavyozungumza naye. Ina maana katika mazungumzo ni lazima mwanaume mwingine atataka afunguke. Unaona, atakwambia.
Naelewa kwa concept hiyo, ila natamani uzungumzie na aina ya watu ambao Sio tu labda kwenye kuja kwenye shirika lenu kujielezea, hata kwenye mambo ya mental health, kwamba akiwaza kwamba kwenda kumshirikisha mtu mwingine matatizo yake kwake ni udhaifu.
Ndio. Yes. Ndio.
Anajiona kwamba anakuwa dhaifu kumwelezea mtu sijui shida zangu, sijui kitu gani, kitu gani zimenishinda, anaona kama anajishusha.
Ndio.
Yeah, ndio natamani uongee na mtu yule ambaye ndio ana matatizo yanamsibu, lakini still kwake anaona kama hataki kuwatafuta hivi.
Na hicho kitu ndo hatukitaki, ndio maana tunasema mwanaume paza sauti. Usijinyonge, usijiue, kesho yako ni tamu. Kwa sababu unapozungumza, yani usiseme kwamba nakaa na kitu wote kwamba nashindwa ndio maana tumeweka ili shirika la wanaume. Mwanaume yoyote ambaye anapitia kitu chochote ambacho kinampa changamoto, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa, iwe labda hata amefunga hata ndoa za kimila huko, tunachotaka sisi apaze sauti, azungumze. Huu ni wakati wa kuzungumza, sio wakufa na vitu ambavyo unakufa afu mwisho wa siku kuna vitu ambavyo utakiwa uvizungumze, kuvizungumza vimebaki hapa. Hapana. Na ndio maana wanasema kwamba asilimia kubwa, unajua wanaume wengi wanasema wanakufa mapema. Wanakufa mapema kwa sababu ya kuweka vitu kwenye moyo, unaona. Kwa hiyo mtu anatembea lakini ana mizigo kichwani, mwisho wa siku anashindwa pa kwenda kuitulia, nitaitulia wapi? Sasa kama kulikuwa kuna sehemu ambayo kupazia sauti, unaenda unazungumza. Sisi tutalichukulia tatizo lako, tutalibeba, yani kwa sababu hizi ni changamoto ambazo kila mtu anapitia kwa namna yake. Wewe unaweza ukapitia kwenye unyumba upewi, mwingine anapitiwa, anamwagiwa hata maji na mke wake kisa hajaacha hela kula. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani. Usiogope, zungumza, tufate, tutakusikiliza na hatuto kuacha kama hivyo, yani tutakuwa na wewe bega kwa bega kwa hali yoyote. Mwanaume paza sauti, usijinyonge, usijiue, kesho yako ni tamu. Tupo shirika la wanaume Tanzania, tutashirikiana na wewe bega kwa bega. Una vitu kwenye mioyo unatakiwa useme. Toa ile kauli ya kusema kwamba mwanaume anakufa mapema kwa sababu anaweka vitu kwenye moyo, hiyo itoe. Sisi tupo kwa ajili yako, tutashirikiana na wewe bega kwa bega.
Yeah, perfect. Kuna chochote ambacho hatujagusia unatamani kukigusia?
Hapana, kwa sababu hii sipo. Hapana, nadhani inatosha. Sijui kama wewe labda kuna kitu unataka kuniuliza.